Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kongamano la siku tatu la kujadili ustawi wa uchumi wa majini linaendelea mjini Nairobi. Rais wa Ufaransa ahutubia taifa lake na kusema hatobadilisha sera za kulinda mazingira na kupunguza bei ya mafuta. Na tumai umekuwa na siku tulivu. Ni wakati mwingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Baadaye kidogo tutaungana na Adija Riami kwa habari za afya. Usiondoke kando ya televisheni yako. Na kongamano kuhusu uchumi na biashara za majini linaendelea mjini Nairobi, Kenya, ambapo washiriki zaidi ya 4,000 wanakutana kujadili ustawishaji wa uchumi wa baharini, maziwa na mito ili kuboresha maisha ya wote. Kujua mengi zaidi, mwandishi wetu Hubbah Abdi amehudhuria kongamano hilo la siku tatu ambalo jana marais kutoka nchi mbalimbali walikuwepo. Tusikilize taarifa yake.
Kongamano la kwanza la kimataifa la uchumi wa majini ambalo linaendelea hapa nchini Kenya na ilitia nanga hapo jana ni kongamano kubwa zaidi duniani na limelenga kuwaleta wawakilishi mbalimbali ili kuzungumzia jinsi ambavyo ulimwengu na hasa taifa la Kenya linaweza kufufua uchumi wa bahari, mito na hata maziwa. Na hii leo tumeweza kupata fursa ya kuzungumza na gavana wa Kilifi Amason Kingi kuzungumzia swala la uvuvi haramu ambalo limetajwa kuwa ni changamoto kuu hapa nchini Kenya.
Uharamia huu wa uvuvi wa kutumia vifaa vikubwa ambavyo si vya Kenya unafanyika kwa sababu sisi kama Wakenya, kama serikali, hatuna uwezo kufuata vifaa hivi kule majini. Kwa hivyo nikapeleka maombi katika Baraza Kuu la Mawaziri kwamba ni muhimu tuanzishe kitengo maalum ambacho kitaangazia mambo ya usalama katika bahari ambao kinaitwa Coast Guard. Na wiki iliyopita nilipatwa na furaha kubwa, manake rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha rasmi kitengo kile. Kwa hivyo kadri tunavyozungumza sasa tuna ile kikosi ambacho tunaita Coast Guard.
Na tuliweza pia kuzungumza na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ambaye pia alisema ni wakati murua kwa serikali kuu na ile ya kaunti kushirikiana ili kufanikisha lengo la mkutano wa leo.
Utajiri wetu ulio baharini, utajiri wetu ulio kwenye ziwa Victoria, Turkana, uweze kutumika vizuri kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo. So kwa hivyo hayo ni masuala nyeti ambayo tumezungumzia hapa na tumeshirikisha wale gavana ambao wanatoka miji ambayo ina maji kama mji wa Kisumu, kama Mombasa, gavana wa Kilifi ako hapa Kwale, ili tuweze kushirikiana na wa Mombasa pia.
Na japo kongamano hili linafika mwisho hapo kesho, Gavana wa Kilifi Amason Kingi anasema Wakenya watarajie kuwa sera ambazo zimewekwa na sheria pia zimetungwa ili kuhakikisha kuwa uvuvi haramu hautashuhudiwa tena, uchafuzi wa bahari ambao umeonekana kuwa changamoto kuu kwa wanyama ambao wanaishi majini vile vile hautashuhudiwa tena. Tuweze kupata kauli ya gavana wa Kilifi.
Hadi tunavyotaka kuinua uchumi wa blue economy ni muhimu pia tuangalie mazingira. Kwa hivyo tumeweka mikakati, serikali ya kaunti tayari tumepitisha sheria katika level ya kaunti kuona kwamba tumepigana na kuharamisha mambo ya kutupa takataka katika bahari, mambo ya kutupa takataka katika maziwa yetu na mambo ya kutupa takataka katika mito yetu.
Naam, kongamano linapofika kikomo hapo kesho, swala la usalama katika mabahari vile vile yaliweza kugusiwa na mawaziri wakuu wa serikali tofauti, ikiwa inafahamika kuwa serikali ya Kenya, serikali ya Canada na vile vile ya Japan iliweza kuja kwa pamoja ili kuhakikisha kongamano hili linafanyika, na sera ambazo zimewekwa pia zitasalia kuwa ni kama sheria ili kuweza kutunza mazingira ya bahari na vile kuhakikisha usalama upo katika bahari, maziwa na vile vile mito, na vile vile Wakenya wametolewa changamoto kuhakikisha kuwa hawachafui bahari. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Shukran sana Ubabi kwa taarifa hiyo. Basi na bila shaka wakati kongamano linafikia kikomo hapo kesho, utatujia na mikakati ambayo imefikiwa. Tuelekee huko DRC ambapo mashariki mwa nchi hiyo katika eneo la Goma, kiongozi wa kundi moja la waasi aliyekuwa akitafutwa na Umoja wa Mataifa pamoja na serikali ya Kongo, Tabo Taberi Cheka, amefikishwa kwenye mahakama ya kijeshi kwa mara ya kwanza chini ya ulinzi mkali wa kijeshi na polisi. Cheka, kiongozi wa Tuma Defense Force, anashutumiwa kufanya vitendo vya ubakaji, uasi, mauaji na uhalifu wa kivita.
Hii ni mara ya kwanza tangu akamatwe mwaka uliopita kutoka ngome yake ya Walikale, wilaya ya Madini, ambako alishutumiwa na Umoja wa Mataifa kuwa alihusika na ubakaji wa wanawake pamoja na mauaji, na huku serikali ikisema kwamba alianzisha uasi dhidi ya serikali. Naye gavana wa Kivu Kaskazini Julian Paluku anasema kesi dhidi ya mtuhumiwa huyo ni muhimu kwa vile itakuwa mfano kwa waasi wengine.
Kama makubwa sana katika jimbo letu la Nord Kivu. Unajua si kawaida kwa wakubwa wa vikundi kuweza kuwekwa mahakamani. Cheka alikuwa anajulikana kama shujaa, kama mtu ambaye hawezi akaguswa, kama mtu ambaye hawezi akaingia kwenye mahakamani, hawezi akajibu kwenye sheria ya kwetu. Leo sisi tunakuwa na furaha kubwa sana kwa sababu watu wote ambao walipatwa na shida leo wanajikuta hata kama walipoteza jamaa zao ambao walifariki, leo watajikuta na furaha kumwona yule ambaye walikuwa wanamwazia kama ni mtu mkubwa ambaye hawezi akaguswa, sasa iko mahakamani mbele ya mahakama ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wanasheria wanasema Cheka ana haki ya kuomba mawakili anaowataka. Na tukiendelea kubaki huko huko DRC, mojawapo wa wagombea wakuu wa upinzani katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Tshisekedi, akifuatana na mgombea mwenzake Vital Kamerhe, wamerudi Kinshasa wakieleza matumaini ya kuweza kupata ushindi katika uchaguzi wa mwezi ujao. Tshisekedi amesema kwamba kulingana na uchunguzi wa maoni wa taasisi moja ya Marekani, yeye na mwenzake Kamerhe wataweza kupata karibu asilimia 50 za kura wakati wa uchaguzi wa Disemba 23. Hivyo anasema uchaguzi ni lazima ufanyike kwa kutumia au kwa kutokutumia kompyuta zinazozusha malalamiko makubwa nchini humo kwa madai kwamba serikali inaweza kuzitumia kuiba kura. Na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amelihutubia taifa leo akisema kwamba anatambua kilio cha wananchi dhidi ya kodi ya mafuta, lakini anasisitiza kwamba hatobadilisha sera zenye umuhimu wa kulinda mazingira na wala hatopunguza bei ya mafuta. Macron alitoa hotuba hiyo kufuatia malalamiko, maandamano na ghasia za siku 10 kupinga kodi mpya ya mafuta ili kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Nous devons donc entendre les protestations d'alarme sociale.
Ndiyo, ni lazima tusikilize kilio cha wananchi wetu, lakini haijatulazimu kuchukua hatua kupinga wajibu wetu wa leo na kesho, kwa sababu kuna kilio kikubwa zaidi cha kulinda mazingira. Ninaweza hata kuongeza kwamba ni ukosefu wa usawa wa kijamii ambayo wananchi wengi wanalaani na kujitokeza hii leo.
Hata hivyo, Rais Macron amelaani ghasia zilizotokea Ufaransa na majimbo yake ya ng'ambo wakati wa maandamano hayo. Ingawa amechukua msimamo huo mkali, kiongozi huyo katika kuwaridhisha waandamanaji amesema kutakuwa na marekebisho ya kodi hizo za mafuta kwa kutilia maanani kuongezeka kwa bei ya mafuta duniani ili kuepusha kuwaumiza wateja. Kabla ya hotuba hiyo, Rais Macron alikutana na baraza lake la mawaziri na wataalamu wa mazingira ili kuunda baraza kuu kwa ajili ya hali ya hewa inayowaleta pamoja wataalamu wa mazingira.
Mwanadiplomasia wa juu katika Umoja wa Ulaya Federica Mogherini ametangaza nyongeza ya euro milioni 5 kwa washindi wa tuzo ya Nobel mwaka huu ili kuwasaidia kufanikisha miradi yao. Denis Mukwege, daktari kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Nadia Murad kutoka Iraq walishinda tuzo ya Nobel ya mwaka huu kwa pamoja kutokana na juhudi zao za kukabiliana na manyanyaso ya kingono dhidi ya wanawake. Mogherini amesema kwamba Umoja wa Ulaya unajivunia kufadhili zaidi juhudi za washindi hao wa tuzo ya Nobel kutokana na mchango wao katika jamii. Viongozi wa waasi kutoka ngome yao ya Idlib nchini Syria wamewaachilia huru msichana mwenye umri wa miaka 4, Yasmin, kwa mama yake raia Ubelgiji baada ya utata kuzuka kuhusu malezi ya mtoto huyo kufuatia kifo cha babake. Hatua ya kuachiliwa kwa mtoto huyo imesimamiwa na kundi la kiraia lenye uhusiano na muungano wenye nguvu nyingi wa Hayat al-Sham unaoongozwa na wapiganaji wenye mafungamano na kundi la Al-Qaida. Ibrahim Shasho, mmoja wa viongozi wa waasi, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mama mtoto aliwasilisha maombi rasmi akitaka kupewa mwanawe baada ya kifo cha baba mtoto.
Nchini Zimbabwe, kiongozi wa upinzani amekiondolea lawama chama chake kutokana na maandamano baada ya uchaguzi mkuu yaliyopelekea vifo vya watu 6 na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya wanajeshi waliokuwa wanawatawanya waandamanaji. Akitoa ushahidi wake mbele ya kamati maalum inayochunguza vifo vya watu 6, Nelson Chamisa, kiongozi wa Movement for Democratic Change MDC, amesema kwamba chama chake hakikuchangia katika vurugu hizo ila mwathirika wa vurugu zilizoanzishwa na serikali. Chamisa amefutilia mbali madai kwamba watu waliokufa walishambuliwa na wafuasi wa chama chake cha MDC na kusisitiza kwamba wafuasi wa MDC sio watu wenye fujo. Maandamano yalizuka Zimbabwe baada ya tume ya uchaguzi kuchelewa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais Julai 30 ambao Emmerson Mnangagwa alishinda. Mexico imewarejesha kwao baadhi ya wahamiaji kutoka Amerika ya Kati waliokamatwa baada ya mamia ya wahamiaji kuvuka vizuizi vya polisi kwa nguvu wakielekea Marekani, waliotawanywa na maafisa waliowarushia gesi ya kutoa machozi na kufyatuliwa risasi za mpira. Maafisa wa Mexico wanasema kwamba wahamiaji 98 wanaoaminika kuwa mstari wa mbele kuwashawishi wenzao kuvuka mpaka na kuingia Marekani wamekamatwa. Rais wa China Xi Jinping anazuru Spain, Argentina, Panama na Ureno. Akiwa Argentina atahudhuria awamu ya 13 ya mkutano wa viongozi kutoka nchi tajiri 20 mjini Buenos Aires. Xi anazuru nchi za Spain, Argentina, Panama na Ureno kwa mwaliko wa Mfalme Felipe wa sita wa Spain, Rais Mauricio Macri wa Argentina, Juan Carlos Varela wa Panama na Marcelo Rebelo de Sousa wa Ureno. Na mwana wa mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman amewasili Misri katika kituo chake cha tatu, ikiwa ni ziara ya kwanza nje ya nchi tangu kuuawa kwa mwandishi wa habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi nchini Uturuki mwezi jana. Rais wa Misri Abdel Fattah Sisi amemkaribisha Mohammed bin Salman mjini Cairo alipowasili kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE.
Shukran sana kutoka chumba chetu cha habari kwa habari hizo mbalimbali za dunia. Na rais wa Marekani Donald Trump anasema jana kuwa Mexico ni vyema warejeshe makwao wahamiaji kutoka Amerika ya Kati wanaoomba hifadhi nchini Marekani. Alisema hayo siku moja baada ya mamlaka ya Marekani kufunga kivuko cha mpaka wake uliokuwa na harakati nyingi na kutumia gesi ya kutoa machozi kwa mkusanyiko wa wahamiaji. Tukio la Jumapili lilitokea baada ya kundi la wahamiaji kwenye mji wa mpakani wa Tijuana upande wa Mexico kuvamia uzio wa mpaka. Hii ni hatua ya karibuni ambapo Trump amechukua msimamo mkali kwa wahamiaji dhidi ya maelfu ya watu ambao walikuwa njiani kuelekea kaskazini wakipitia Mexico wakikimbia ghasia na umaskini katika nchi za Amerika ya Kati. Mivutano imeongezeka huko Tijuana na Trump alisema wiki iliyopita kuwa wahamiaji wanatakiwa wasubiri huko Mexico mpaka madai yao binafsi ya hifadhi yasuluhishwe nchini Marekani. Hiyo itakuwa ni mabadiliko na sera ya hifadhi ambayo inaweza kuwaweka baadhi ya wahamiaji wa Amerika ya Kati nchini Mexico kwa zaidi ya mwaka mzima. Trump alieleza zaidi kwa kusema Mexico ni vyema warejeshe makwao raia wao wa Amerika ya Kati, wengi wakiwa wanatokea Honduras. Maafisa wa Mexico hawajatoa majibu kuhusiana na hatua hiyo. Basi mtazamaji, hii ni Duniani Leo kutoka VOA Washington DC. Na wanasayansi wa NASA hapo jana walisherehekea hatua katika sayari ya Mars ambapo wataanza mpango wao miaka miwili katika sayari hiyo. Watu wengi hapa Marekani walisherehekea pia mafanikio hayo pale ambapo picha za kwanza kutoka sayari hizo zilipoanza kujitokeza. Sayari hiyo ilichukua miezi 6, na kama basi ambavyo unajua kila Jumatano tunakuwa na makala ya teknolojia, basi BMJ Muriithi atatueleza zaidi kuhusiana na tukio hilo. Hiyo ilikuwa ni kukudokeza tu. Hii ni Duniani Leo, endelea kuwa nasi. Kongamano la siku tatu la kujadili ustawi wa uchumi wa majini linaendelea mjini Nairobi. Rais wa Ufaransa ahutubia taifa lake na kusema hatobadilisha sera za kulinda mazingira na kupunguza bei ya mafuta. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Endelea kufuatana nasi.
Na katika mwendelezo wa makala yetu kuhusu usahili wa watoto, leo tunazungumzia kuhusu Chad Goda Saujona anaeleza kuhusu jinsi alivyotumia changamoto ya kulelewa na wazazi wazungu wakati yeye ni mweusi na kutumia uzoefu wake kuelimisha watu weusi kwa watoto weusi katika familia zao kujitambua na wakati huo huo kufanya maonyesho yenye mafundisho. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Claire Morin Gibog.
Chad Sajona alipokuwa na umri wa miezi 13 alichukuliwa kulelewa na familia moja huko Tacoma katika jimbo la Washington lililopo kaskazini magharibi mwa Marekani. Wazazi wake ni wazungu, yeye na ndugu zake ni weusi. Anajihisi kama vile hakuna uhusiano mkubwa kwa jinsi alivyolelewa katika nyumba ya wazazi wazungu na jinsi anavyochukuliwa na watu wengine huko nje.
I was this black boy who didn't want to be black.
Nilikuwa mtoto mweusi ambaye sikutaka kuwa mweusi. Kwa mtazamo wangu mimi najihusisha na watu walionizunguka, wale ambao si weupe, ambao wamelelewa na watu wa rangi nyingine. Kwa hiyo kujitambua kwako kwanza kabisa ni wale waliokuzunguka.
Onyesho la Chad linabainisha dhahiri kwamba alikuwa hajisikii vizuri ama awe na wazungu au awe na watu weusi. Hivi sasa ana umri wa miaka 46. Amegeuza hisia zake kuwa ni onyesho la usanii. Baada ya miaka kadhaa ya kupambana na kujitambua pamoja na unyanyapaa, Chad aliamua kuwa kocha kwa familia ambazo zimechukua watoto wa rangi nyingine kuwalea.
That they have a duty to prepare.
Naamini kabisa kwamba wazazi waliochukua watoto ambao si wa rangi inayofanana na wao wana jukumu la kumtayarisha mtoto sio tu katika dunia anayoishi, lakini iliyo muhimu sana kwa dunia ambayo huyo mtoto atakulia na kuishi maisha yake yote.
April na Andrew Roach waliwachukua watoto wawili weusi kuwalea, Ophelia na Guyan, kabla ya kufanikiwa kupata mtoto wao wa kumzaa Hendrik.
I thought that we were prepared to parent children of color.
Nilidhani kwamba tulikuwa tayari kwa wazazi wa watoto weusi, lakini nakumbuka kitu cha kwanza ambacho kwa kweli kilitikisa dunia yetu ilikuwa tukio la Trayvon Martin, kwa sababu nakumbuka picha ambayo iliyotolewa akiwa amevaa fulana iliyokuwa na kofia inayoitwa hoodie. Hiyo picha ilifanana na watoto wangu tuliwachukua kwenda kwenye maandamano huko Seattle.
Trayvon Martin alikuwa na umri wa miaka 17 alipopigwa risasi jioni moja ya mwaka 2012 wakati akitembea kwenda nyumbani kwa baba yake huko Florida. Mlinzi wa eneo analoishi baba yake alimpiga risasi na kumuua, lakini aliyempiga alishtakiwa na baadaye kuachiliwa. Kesi ya Trayvon ilizusha maandamano makubwa kote nchini Marekani kuhusu sheria kwa upande wa watu weusi. Chad pia alitaka kufahamu mengi zaidi kuhusu familia yake ambako alizaliwa. Miaka michache iliyopita, hatimaye alifanikiwa kumpata dada wa mama yake mzazi. Alimpa habari kuhusu mama yake Yolanda Maria Hart. Alikuwa ni mwigizaji, alifariki mwaka 2011.
It was very interesting to see for the first time.
Ilikuwa ni furaha kubwa kwangu mimi nikiwa na umri wa miaka 44 kumwona mtu ambaye alikuwa anafanana na mimi na kuingia katika fani ile ile kama yeye, hata sikufikiria.
Habari kuhusu mama yake zilimsaidia Chad kujielewa vyema. Hivi sasa anatoa ushauri nasaha kwa familia ambazo zinatoa watoto kuwalea, akisisitiza haja ya kuendeleza mahusiano na mtoto pale anapokuwa analelewa katika familia nyingine.
Haya basi, mtazamaji, leo ni Jumanne na tunayo makala ya afya ambayo inaeleza kuwa ripoti mpya iliyotolewa kuhusu ugonjwa wa kisukari inaonya kuhusu uhaba mkubwa wa insulin kote duniani kwa sababu ya ongezeko la watu ambao wana aina ya pili ya kisukari, yani type 2 diabetes, wanahitaji matibabu ili kuwa katika hali njema. Hadija Riami anaripoti zaidi.
Harun Abdallah ni mmoja wa watu wazima milioni 400 kote duniani ambao wana aina ya pili ya kisukari.
When I was diagnosed with diabetes,
Nilipogunduliwa kuwa nina kisukari, nilianza kuhisi kuwa maisha yangu yamekwisha. Siku hizi sina thamani katika dunia hii.
Abdallah anaishi Kibera, moja ya eneo kubwa sana la mabanda barani Afrika ambalo liko katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Hana uwezo wa kununua insulin, achilia mbali kula mlo ambao daktari amemshauri awe anafuata ili kuwa katika hali njema ya kiafya. Watu wengi wanaoishi Kibera hawana uwezo wa kumudu kununua madawa. Serikali imeweka kituo cha afya ambacho kitakuwa kinatoa msaada kwa gharama ya madawa ya kisukari, lakini idadi ya wagonjwa hapo inaongezeka. Vigezo vikuu ni kisukari aina ya pili kinatokana na unene wa kupita kiasi na mwenendo wa kimaisha.
We tend to be inactive, lack of exercises.
Tuna kawaida ya kutojishughulisha, kutofanya mazoezi na kile tunachokula. Jamii inayohudumia huko Kibera kwa kiasi kikubwa inahusu mlo ambao si mzuri, ambao unaleta kusababisha kupata kisukari.
Idadi ya watu wazima wenye kisukari aina ya pili kote duniani inatarajiwa kuongezeka na kufikia watu milioni 511 ifikapo mwaka 2030, kwa mujibu wa utafiti mpya uliochapishwa katika jarida la afya la Lancet. Ni watu walioko barani Afrika chini ya jangwa la Sahara ndio wanapata tabu sana, anasema mwandishi mkuu wa utafiti huo Dr. Sanjay Basu.
Certainly in Asia and sub-Saharan Africa, we're finding the biggest shortages, as you might expect.
Kwa hakika Asia na bara la Afrika chini ya jangwa la Sahara tumegundua uhaba mkubwa sana kama ilivyodhaniwa.
What's perverse is that even though you would expect less people with type 2 diabetes, because those food environments are changing and the overall lifestyles are changing around the world, we're actually seeing a rapid increase in type 2 diabetes in both Africa and Asia.
Kwa kweli tunaona ongezeko la aina hii ya kisukari kote Afrika na Asia, wakati ambapo pia tunashuhudia upungufu wa insulin. Kwa hiyo hali si nzuri sana.
Makampuni matatu ya madawa yametengeneza asilimia 96 ya insulin inayohitajika kote duniani, na haijulikani iwapo wanaweza kuongeza uzalishaji kukidhi mahitaji katika siku za usoni. Basi wanakiri kwa uhaba mkubwa anaozungumzia huenda usitokee, ingawaje utafiti unahusu data kutoka asilimia 96 ya watu wenye kisukari aina ya pili kote duniani. Watafiti hawajaangalia mabadiliko ya kidemografia katika nchi za Afrika. Pia mabadiliko katika mlo wenye lishe na mazoezi huenda nayo yakaleta mahitaji madogo ya insulin kutokana na kubadili mwenendo wa kimaisha.
Naam, na sasa basi tunaye Hadija Riami kwa habari nyingine za afya. Karibu Hadija.
Hapa nimejaa tele.
Karibu sana. Sasa Hadija, tumesikia kuhusu uhaba huu wa insulin kwa ajili ya wagonjwa wa aina hii ya pili ya kisukari, lakini pia inaelezwa kwamba uzito wa kupita kiasi unaweza ukawa unachangia kwa kiasi kikubwa kwa watu kupata kisukari. Je, hali ikoje katika maeneo mengine jirani na Kenya?
Mary, ni kweli swala la kisukari pia linahusishwa na uzito wa kupita kiasi au wanasema uzito uliokithiri. Kwa mfano, jana nchini Tanzania, Wizara ya Afya imetoa matangazo mengi. Ilikuwa ni siku ya kuzungumzia uzito wa kupita kiasi na ikisema kwamba ina hatari kubwa kwa watu ambao wana uzito huo wanaweza kupata kisukari, lakini wakazungumza tu kwamba sio kisukari peke yake, unaweza ukapata matatizo ya moyo, unaweza ukapata saratani, unaweza ukapata magonjwa mengine ambayo yanahusishwa na unene, na ikatoa tangazo kuelezea kwamba kuna umuhimu, na imetoa pia takwimu ikasema kwamba asilimia 37 ya wanawake nchini Tanzania wana uzito wa kupita kiasi, asilimia 15 ya wanaume wana uzito wa kupita kiasi. Lakini Wizara ya Afya ikasema hata ukiwa na asilimia 5 ya watu ambao wana uzito wa kupita kiasi tayari kuna tatizo, na kisukari ni moja ya tatizo kubwa pia nchini Tanzania ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo wajaribu kuwaelezea kuna umuhimu wa kuangalia uzito huo, kuna umuhimu wa kufanya mazoezi ili kuelewa vyema kwamba uzito ukiongezeka basi ujue na maradhi nayo yatakuja kwenye mwili wako.
Sasa Hadija, katika utafiti ambao umeufanya kuhusiana na hili, je, watu wenye uzito mdogo wako salama na kisukari?
Watu wenye uzito mdogo wanazungumzia wanakuwa na usalama zaidi, lakini wakati mwingine vyakula wanavyokula, maanake unaweza ukala sana, pengine Mary unakula sana lakini hunenepi. Sasa vile vyakula unavyokula vinaweza vikachangia kukuletea tatizo la kisukari. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu ukiwa na uzito mdogo basi huna matatizo, lakini uzito mkubwa ndo unachangia mara nyingi zaidi kuleta magonjwa mengi mengi tu kwa mtu.
Kwa kweli Hadija, naona kabisa kwamba kuna umuhimu sana wa kula mlo kamili na kufanya mazoezi. Lakini sasa tuangalie huko DRC. Je, kuna maendeleo yoyote ambayo yamepatikana katika kudhibiti ugonjwa huu wa Ebola?
Maendeleo yamepatikana. Mwishoni mwa wiki shirika la afya duniani WHO alafu na wizara ya afya nchini DRC wametangaza kwamba wameanza kutumia dawa aina 4 za kutibu Ebola, na dawa hizo zimetoka hapa. Moja kati ya hizo imetengenezwa na serikali ya Marekani, na wanasema wamezitumia mwishoni mwa wiki siku ya Jumamosi, wakatoa takwimu kuonyesha kwamba hali inaendelea vizuri na dawa hizo zitatumika sasa. Na lengo la kutumia dawa hizi 4 ni kwamba zitakapotumika, wataalamu wa afya ambao wanafanya utafiti kuhusu ugonjwa wa Ebola wataweza kupata data za uhakika kuhusu jinsi dawa zinavyofanya kazi, jinsi mtu anavyotibika na kupata ahueni baada ya kutumia dawa hizo, anachukua muda gani. Kwa hiyo wakasema hii itasaidia sana kuweza kuzuia au kudhibiti mlipuko wa Ebola katika siku za usoni.
Na kwa sababu hii ndio mara ya kwanza sasa dawa hizi zimeanza kutumika, je, kuna matokeo yoyote?
Wamesema ndio matokeo yamekuwa mazuri kwa sababu watu zaidi ya 150 walipatiwa matibabu ya Ebola na kati ya hao 76 wamepona kabisa, alafu wengine 44 ndio wamekuwa wamefariki. Lakini wakati huo huo kuna wengine 37 wako hospitali bado wanaendelea na matibabu. Lakini wakatahadharisha kwamba sio kwa sababu dawa hizi sasa zinatumika kwa ajili ya matibabu, kwa hiyo zile kanuni zingine za afya ziachwe. Kwa mfano labda kushikana watu mikono, kusalimiana, labda katika kuzika mgonjwa wa Ebola, labda kwenda kwenye sehemu za hospitali ambako wametengewa maalum wagonjwa wa Ebola, hizo zisahaulike kwa sababu tu kuna dawa ambazo zimepatikana zinatoa matibabu. Hizi zinajaribu kudhibiti ili ugonjwa huu usisambae katika maeneo mbalimbali. Ndio maana wameelezea dawa zitatumika, lakini na kanuni za afya nazo zitaimarishwa. Hawata sita na wala hawatakaa kusema kwamba basi tuache. Na dawa hizi lazima zifanyiwe uchunguzi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kati ya hizi 4 waangalie ipi ambayo inafaa kutumika kwa matibabu, maanake zote 4 zinafanya kazi, lakini ipi inatoa majibu ya haraka.
Aha. Sawa sawa. Basi Hadija, nikushukuru sana kwa taarifa hizo za afya ambazo ndizo zinakamilisha Duniani Leo siku ya leo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusituonane tena kesho katika kipindi kingine. Shukrani.
Tuzo za
Tena na njema popote.
ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.